Mimi Mwalimu Frank Isaya Mahenge, mkuu wa shule Simila Sekondari, rais wa TAHOSSA. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza mkutano salama na hata leo tunapohitimisha tuhitimisha kwa mafanikio makubwa sana. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi katika mkutano huo. Tulimwalika aweze kufika, kile majukumu yalikuwa yameingiliana, hata hivyo ameongea na sisi mbashara tukiwa katika mkutano wetu. Niwashukuru sana wizara zetu mama, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na uongozi wao ambao kimsingi wamekuwa nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa mkutano wetu. Katika mkutano huu tumekuwa na mambo kadhaa. Tulikuwa na mawasilisho ya mada mbalimbali kutoka kwa wadau wabobezi hasa wa afya, ambapo tumejadili kuhusu Uviko 19. Tulipata nafasi ya kupimwa maradhi mbalimbali ya afya zetu pamoja na wachache ambao walikuwa wameridhia na walikuwa hawajachanjwa basi wameweza kuchanjwa pia. Tumejadili kuhusu thamani ya fedha katika elimu, kwamba ili thamani ya fedha katika elimu iweze kudhihirika, basi tubadilishe maisha ya mwanafunzi kutoka hali moja ya chini kwenda hali moja ya juu ambayo ni bora kuliko ambavyo asingekuwa amekuja shuleni. Lakini pia tumeelekezwa namna ya kutunza rasilimali za shule. Tumekuwa na ujenzi wa madarasa mbalimbali siku za karibuni. Kwa hiyo tunatakiwa kuona kwamba fedha inayotumika katika ujenzi ule basi inaleta mabadiliko katika huduma za wanafunzi ambao tunatoa. Kuhusu matamko ambayo yametolewa, tumepewa matamko kadhaa. Kwa mfano, kuthamini likizo za wanafunzi. Hakika jambo hili tumekuwa tukikosea mara kwa mara, lakini ni muhimu kuona kwamba wanafunzi wanatakiwa wajifunze mambo mtambuka. Tuwafundishe mambo ya shuleni wakati wa mihula, lakini wakati wa likizo waweze kupumzika na kujifunza mambo mengine ambayo yako nje ya shule. Kwa mfano, wajifunze mambo ya kitamaduni, shughuli mbalimbali za uzalishaji ambazo familia inafanya, lakini hata kuunganisha familia waweze kwenda likizo wakawaone wazazi wao. Jambo jingine tumeambiwa lazima tuwe na katika shule zetu tuwe na idara za ya ushauri na unasihi. Kimsingi dunia sasa imekuwa na mambo mengi, na baadhi ya mambo familia au wazazi hawezi kuambia watoto wao, lakini kunapokuwa na kitengo hiki mahali pa shule, basi watoto wanapata mazingira mazuri ya kuweza kusoma, na kwa sababu wanakuwa na utulivu wa akili, basi tunategemea kwamba watakuwa na ufanisi pia katika taaluma na katika maisha yao yote.